Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kutokana na idadi ya kura alizopata kila mgombea, mtakumbuka mnamo tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ambaye alipata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kuweza kuhitimisha zoezi la uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka huu na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 68 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, leo tarehe mosi Novemba mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawakabidhi wateule wa CCM niliyowataja hati za kuchaguliwa kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa ipo tayari kutekeleza jukumu hilo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kutokana na hilo basi, kwa heshima na taadhima, ni kuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli unyanyuke sasa uweze kuteremka na kwenda katika eneo ambalo limeandaliwa ukiambatana na mgombea mwenza nafasi ya umakamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ili uweze sasa kukabidhiwa kile cheti. Makofi mengi na vigelegele. Naam, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na Mama Samia Suluhu Hassan anasalimiana pale. JKT tujiandae kwa fanfare. Naam, anakabidhiwa. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Naam, tayari anasalimiana sasa na viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Anawaambia hapana shaka asante na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tuangalie nini kinachoendelea. Kuna cheti kingine sasa nakabidhiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi na vigelegele. Naam, tupige tena makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa heshima na taadhima, nafasi iliyopo sasa ni kwa Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza machache. Kwa heshima na taadhima, Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kukabidhiwa cheti chako cha ushindi hivi sasa tunakukaribisha uweze kuzungumza machache. Karibu sana kwa heshima na taadhima. Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Jaji Mstaafu Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, makamishna wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Sylvester Ntibantunganya, Rais mstaafu wa serikali ya Burundi na anayeongoza jopo la uangalizi la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wote, wagombea wenzangu mlioko hapa, ninawashukuru sana kwa kuja hapa, pamoja na wagombea wenza wa vyama mbalimbali mlioko hapa, asanteni sana kwa kuja. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Wilson Charles Mahera, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndugu wengine wawakilishi wa uangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, bila kuwasahau viongozi wa chama changu cha Mapinduzi wakiongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Philip Mangula, waheshimiwa wabunge waliopitishwa kuwa wabunge, natambua kuwepo hapa kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wengine. Nimemwona hapa Baba Askofu Gwajima amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, hongera sana. Lakini natambua kuwepo washindi wengine wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mabalozi mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wengine wote ambao mmetoka maeneo mbalimbali wa vyama vyote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbukweni, Masinduka, bila kuwasahau makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine waliotoka Zanzibar kuja hapa, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Kaijage pamoja na makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi wa mwaka huu. Asanteni sana. Hakuna shaka kwa mtu yoyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi huu atakubaliana na mimi kuwa uchaguzi wa mwaka huu umefanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu sana.